Nitasoma Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo,
Ndio. Jina lake huyu mtu alikuwa anaitwa Nikodemo. Usikilize vizuri.
mkuu wa Wayahudi.
Ndio.
Mstari wa pili. Huyo alimwijia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Rabi, Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 3. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili,
Ndio. Ndio. Unasikia anasema amini amini ninakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili. Sema mtu asipozaliwa mara ya pili. Rudia tena, sema mtu asipozaliwa mara ya pili. Rudia tena mara ya tatu, sema mtu asipozaliwa mara ya pili. Endelea.
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Hayo sio maneno ya kuhani, hayo ni maneno ya Mungu. Asiyezaliwa mara ya pili hawezi kuiona ufalme wa nini? Wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna jambo la kufanya hapo. Bwana Yesu atuongoze sana. Kuna jambo la kufanya hapo. Kuna jambo inatakiwa ulizingatie hapo vizuri. Endelea.
Mstari wa 4.
Ndio.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Akamwambia, huyu mtu amezaliwa mara ya kwanza, akaanza kukaa, akaanza kutambaa, akaanza kusimama, akaanza kutembea, na sasa amekuwa mtu mzima na amekuwa mzee. Inawezekanaje akazaliwa tena mara ya pili? Anauliza swali la msingi. Endelea pale.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Anaweza akaingia tena kwenye tumbo la mama yake akazaliwa tena mara ya pili? Anashangaa, anaona ni maajabu. Huyo mtu inakuwaje? Anaweza akaingia tena kwenye tumbo yake? Unaisikia?
Lakini haujui unakotoka wala unakokwenda.
Haujui unakotoka wala kule ambako unaenda haujui. Ndio.
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Mstari wa 9. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya?
Haya mambo yanawezekanaje? Yanawezekanaje haya mambo? Mbona sielewi elewi.
Mstari wa 10.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, Je, wewe u mwalimu wa Israeli
Akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli
na mambo haya huyafahamu?
na haya mambo unayafahamu?
Mstari wa 11.
Ndio.
Amini amini nakuambia kwamba lile ulijualo twalinena, na lile ulionalo twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamkuukubali.
Nakwambia kwamba lile ulijualo twalinena, na lile unaloliona twalishuhudia. Hamkukubali.
Mstari wa 12.
Ndio.
Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani
Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala msadiki,
wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni?
mtasadiki wapi ninapowaambia mambo ya mbinguni?
Mstari wa 13.
Ndio.
Wala hakuna aliyepaa mbinguni
Hakuna aliyepaa mbinguni
ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni,
ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni,
yaani mwana wa Adamu.
mwana wa Adamu.
Mstari wa 14.
Ndio.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Ndio. Hana budi kuinuliwa.
Mstari wa 15.
Ndio.
Ili kila amwaminie awe na uzima wa milele.
Ili kila anayemwamini awe na uzima wa nini? Wa milele. Ndio.
Ili kila amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Ndio.
Mstari wa 16.
Ndio.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanaye wa pekee,
Aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asipotee.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kila anayemwamini asipotee. Kila anayemwamini awe na uzima, sio nusu nusu, awe na uzima wa milele. Duniani aone mema, na hata wakati wa kulala wake umefika, ashangilie utukufu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Endelea pale.
Mstari wa 17.
Ndio.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Ndio.
Mstari wa 18.
Ndio.
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Amwaminie yeye Hahukumiwi.
Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa,
Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, Ndio.
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Alikuwa hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Mstari wa 19.
Ndio.
Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru,
Ndio. Watu wamependa giza kuliko nuru,
kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Ndio. Matendo yao yalikuwa maovu, wamependa giza kuliko nini? Nuru. Kwa maana matendo yao yamekuwa nini? Maovu. Roho chuki, roho mbaya, mawazo mabaya, fitina, dhihaka, vijicho. Bwana Yesu asaidie sana. Ukatili wa kupindukia, hayo ni mambo ya giza. Kutokutaka kuona mwenzako amepiga hatua au kufanikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wamependa giza kuliko nini? Nuru.
Mstari wa 20.
Ndio.
Maana kila mtu atendaye mabaya
Maana kila mtu anayetenda mabaya anaichukia nuru,
huichukia nuru, wala haji kwenye nuru,
wala haji kwenye nuru,
matendo yake yasije yakakemewa.
Matendo yake yasije yakakemewa. Kwa hiyo yeye anakuwa ni mtu wa gizani gizani. Bwana Yesu atusaidie sana. Malizia huo mstari.
Mstari wa 21 na wa mwisho.
Ndio.
Bali yeye atendaye kweli
Yeye anayetenda kweli anakuja kwenye nuru, Ndio.
huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ndugu yangu katika Kristo, siku ya leo Mungu anahitaji uwe na maisha mapya katika neema ya kumtafuta ili ukombolewe, ili uwe nuru, ili uwe baraka. Anahitaji utoke kwenye maisha ya gizani. Bwana Yesu atusaidie sana. Uwe kwenye maisha ya kwenye nuru. Maisha mapya ni aina ya maisha unayotakiwa kuwa nayo baada ya kumpokea Yesu Kristo na kuwa mwokozi wa maisha yako, au kwa lugha nyingine, haya ni maisha unayotakiwa kuwa nayo baada ya kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili haya mambo ya kale yawe yamekwisha, halafu sasa yawe mapya. Amen. Na unamuona Yesu akizungumza na Nikodemu kuhusu habari ya kuzaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asaidie sana. Maandiko yanatuambia Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ameongea mara mbili. Ukiona kitu maandiko yanarudia, kinarudiwa mara mbili, uelewe kabisa huo ni msisitizo. Amen. Amesema mara ya kwanza, amini amini, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Amesisitiza kabisa. Amen. Kwa hiyo kuna namna moyo wako inatakiwa ufanye mabadiliko ya kweli kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unapozaliwa mara ya pili, au kwa lugha ambayo umezoea kuisikia Unapookoka, kitu kinachotokea ni kwamba Yesu anaingia ndani ya moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo nimeokoka, uelewe kabisa Yesu anaingia ndani ya moyo wako. Yesu anapoingia ndani ya moyo wako, haingii peke yake, anaingia pamoja na ufalme wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, utabarikiwa. Anaingia na nini? Na ufalme wa Mungu ndani yako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo anaingia na ufalme wa Mungu ndani yako. Sasa uelewe hiyo vita unayopitia, hayo mateso ambayo uko nayo, amen, kutokuona mafanikio, kutokuona nafuu, sio kwamba ndio vitu vilipotea kwenye maisha yako. Kilichopotea kwenye maisha yako ni ufalme wa Mungu. Amen. Kwa hiyo anapoingia baada ya kuokovu wako, Yesu anaingia pamoja na ufalme wa Mungu. Amen. Kwa sababu hicho unachokitaka, baraka, uponyaji na mafanikio viko ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndio maana nasema amini amini, usipozaliwa mara ya pili hautaweza kuona ufalme wa Mungu. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna vitu mpaka uvipate ni lazima uwe katika neema ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hayo si maneno yangu, ndio Biblia inavyosema. Tusome pale kitabu cha Luka ile sura ya 17 mstari ule wa 20 mpaka ule wa 21. Tusome pale kwa damu ya Yesu.
Nitasoma Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wake wa 20 na ule wa 21 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Ndio alipoulizwa na Mafarisayo, huu ufalme wa Mungu unaosema utakuja lini?
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza.
Ndio. Ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza.
Mstari wa 21 na wa mwisho.
Ndio.
Wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Ndio. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Elewa hichi kitu. Kipindi Mafarisayo wakimuuliza kutaka kujua ufalme wa Mungu utakuja lini, na Yesu aliajibu akawaambia ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, kama unanielewa muda huu na unanisikiliza muda huu na unatafakari muda huu hapo ulipo, na umezaliwa mara ya pili kwa maana ya kuokoka, muda huu uelewe kabisa ufalme wa Mungu upo ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Wenyewe hauchunguzwi kwamba utakuja lini, yani upo ndani yako saa hii. Kama ukasema nimempokea Bwana na kuwa mwokozi wa maisha yangu, uelewe kabisa ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Akawaambia huwezi kuchunguza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu upo ndani yenu. Kwa hiyo uelewe kabisa kuna ufalme wa Mungu uko ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ili uanze kutenda kazi katika maisha yako, ni wewe kuanza kufanya yaliyo ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu ambacho ufalme wa Mungu unafanya ndani yako ni kukupa mfumo mpya wa maisha tofauti na mfumo wa maisha uliokuwa nao zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ndio ufalme wa Mungu uliokuwa ndani yako. Ni lazima ukutengenezee mfumo mpya wa maisha kuliko ule ambao ulikuwa nao zamani kabla ya wokovu wako. Na sasa umeamua kuingia ndani ya wokovu. Bwana Yesu asaidie sana. Na unapozama ndani ya wokovu, usitegemee tena kuishi maisha yale ambayo umekuwa ukiishi zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima ufalme wa Mungu uje ndani yako. Na ule ufalme wa Mungu sasa ambao uko ndani yako ni lazima uingize kwenye mfumo ambao ni wa kifalme, utoke kwenye maisha na ratiba za zamani, uanze kuingia kwenye ratiba mpya. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo wenyewe kazi yake ni kukupa mfumo mpya wa maisha tofauti na mfumo wa maisha uliokuwa nao zamani. Kwa maneno mengine, unapozaliwa mara ya pili, unapookoka, unatakiwa uwe na maisha yenye uzima kuliko ulivyokuwa nao zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Zamani ulikuwa na maisha ambayo hayaeleweki. Amen. Sasa umeokoka, ni lazima uwe na maisha ambayo yanaeleweka. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo unatakiwa uwe na maisha yenye ushindi kuliko ulivyokuwa zamani. Bwana Yesu asaidie sana. Zamani kabla hujaokoka, kabla hujaamua kuwa mwana maombi, ulikuwa na maisha ya kawaida, maisha ya kushushwa chini, maisha ya kuonewa, maisha ya kupata wakati mgumu kwa kila jambo. Sasa uko ndani ya wokovu, inatakiwa uishi maisha ya ushindi. Sema amina na utabariki. Tofauti na maisha ambayo ulikuwa nayo zamani, kwa kuwa ufalme wa Mungu uko ndani yako. Inatakiwa uwe na maisha yenye amani kuliko ulivyokuwa zamani. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Zamani ulikuwa hauna maisha ya amani. Zamani ulikuwa hauna maisha ya furaha. Sasa ufalme wa Mungu ukiingia ndani yako, ni lazima mfumo mzima ubadilike. Bwana Yesu asaidie sana. Uanze kuona maisha ya amani, uanze kuona maisha ya ushindi. Bwana Yesu atusaidie sana, kuliko zamani ambavyo ulikuwa unaishi. Na unatakiwa kuwa na maisha yenye furaha kuliko ilivyokuwa zamani. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo mbingu zitakushangaa na zitakuona wewe ni kituko kama utasema upo ndani ya wokovu alafu maisha yako yawe ni nje ya wokovu au yawe ni ya kiwango kile kile, hakuna badiliko lolote. Bwana Yesu asaidie sana. Uelewe hapo kuna namna inatakiwa ujichunguze. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Wokovu wako ni wokovu wa namna gani? Amen. Lazima ubadilishe maisha uliokuwa unaishi zamani. Lazima utoke kwenye mfumo uliokuwa unaishi zamani. Sema amina ubarikiwe. Ni lazima uone furaha mpya. Ni lazima uone amani mpya. Ni lazima uende na maisha tofauti na maisha ambayo ulikuwa nayo zamani. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu anaelewa? Na ndivyo inavyotakiwa kwa yoyote ambaye ameamua kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Maisha yake lazima yabadilike, lazima yawe ya tofauti. Hiyo ni lazima. Ukiona bado uko kwenye wakati ule ule, ukiona bado upo kwenye ugumu ule ule, ukiona bado uko kwenye vita vile vile, chunguza wokovu wako ni wa namna gani. Inaweza ikawa bado uko na wokovu vuguvugu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haipingiki, amesema mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu akitaka kuona ufalme wa Mungu ni lazima akubali kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sasa kama umezaliwa mara ya pili, kama umeokoka, bado unaona ufalme wa Mungu uliokuwa ndani yako hautoi matokeo kwenye maisha yako ya kawaida, kwa maana ya kwamba bado unateseka kwenye maisha yale yale, bado unapita kwenye magumu yale yale, bado unapita kwenye mateso yale yale, bado unapita kwenye mahangaiko yale yale, Hautoi matokeo kwenye maisha yako ya kawaida. Yaani bado unateseka kwenye maisha, bado unateseka kwenye magonjwa, bado unateseka kwenye ndoa, bado unateseka kwenye kazi, hauna furaha, hauna amani. Ina maana ya kwamba unatakiwa kuchukua hatua ya kwenda mbele za Mungu kwa maombi, ili kile kilichofanyika ndani ya moyo wako kitokee kwenye maisha mapya. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba unifanyie maisha mapya siku ya leo, kwa damu yako Yesu, kwa jina lako Yesu, kwa mamlaka zako Yesu. Sema e Bwana Yesu, natoka kwenye maisha ya zamani naingia kwenye maisha mapya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akusaidie jioni ya leo na siku ya leo, utamani kuishi maisha mapya, utamani kuishi maisha ya mabadiliko, utamani kuishi maisha ya taratibu mpya, utamani kuishi maisha ya levo nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Haitaleta maana yoyote ukiwa ndani ya maombi yako halafu ni miaka mingi, halafu bado upo kwenye level zile zile ambavyo ulikuwa nazo kabla hujaokoka, kabla hujaamua kuwa mwanao maombi halisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Tamani kuwa ndani ya wokovu na upate maisha mapya, uzaliwe upya, maisha yako yawe mapya kitabia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kimawazo, kimaneno, kimaonekano, kiuchumi, kiafya. Mtu asipozaliwa mara ya pili hataweza kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akauliza, je, mtu anawezaje kuzaliwa mara ya pili? Sema amina na utabarikiwa. Angali ameshakuwa ni mzee, sasa inawezekana vipi aweze kuzaliwa tena mara ya pili? Sema amina, ubarikiwe. Yesu akamwambia, ni lazima uzaliwe kiroho na lazima uzaliwe kwa maji. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, niko tayari, niko tayari kupokea ufalme wa mbinguni kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu anaweza akaelewa wokovu wako umesimamia wapi? Umesimamia wapi? Umesimamia wapi? Kwa nini maisha yako yabadiliki toka umeanza kumtafuta Mungu? Hebu chunguza tabia zako, hebu chunguza maneno yako, hebu chunguza unavyoishi, hebu chunguza unavyonena, hebu chunguza vikao ulivyokuwa navyo. Sema amina, ubarikiwe. Je, ni vile vile toka ukiwa zamani hata baada ya wokovu ni njia zile zile? Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kama unaona ni zile zile, hebu leo amua kubadilisha mwelekeo. Akasema hata sasa ufalme wa Mungu uko ndani yako. Bwana Yesu asaidie sana. Hawezi kupata ufalme wa Mungu kwa kuuchunguza, haiwezekani. Amen. Ila ufalme wa Mungu hata dakika hii upo ndani yako. Kuna mambo yanatakiwa uyabadilishie mwelekeo ili uweze kumwona Mungu aliye hai kwenye maisha yako. Kuna lugha inatakiwa uibadilishe ili uweze kunena kwa lugha nyingine ili uweze kumwona Mungu kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna wengine si kwamba Mungu hawaoni ndani ya wokovu wao, amewaona, ila kuna tabia anataka uibadilishe kwanza. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, nakataa kuwa na hali ya zamani, nakataa kuwa na maisha ya zamani, nakataa kuwa na matatizo yale yale ya zamani. Sema leo nakataa Kuwa na magonjwa yale yale ya zamani kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anapokuwa na maisha mapya ya wokovu, lazima uwe na amani ya tofauti, lazima uwe na maisha ya ushindi, lazima uwe na maisha ya furaha, lazima uwe na maisha ya baraka, lazima uwe na maisha ya uponyaji, lazima uwe na maisha ya kuendelea. Sema amina na utabarikiwa. Kumbe kuna haja sana ya kuhakikisha ufalme wa Mungu unaishi nao na unatenda kazi ndani ya maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo leo upokee amani mpya, upokee ushindi mpya, upokee baraka mpya, upokee neema mpya, upokee matokeo mapya, upokee uponyaji ambao ni wa muonekano kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Lazima uwe na maisha ya mabadiliko. Ukishamwamini Yesu hata saa hii utapona. Ukishamwamini Yesu hata saa hii utabarikiwa. Ukishamwamini Yesu hata dakika hii utaona mwanga kwenye maisha yako. Na mimi nimetumwa leo nikupe Yesu wa kweli kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Na huyu Yesu leo alete mabadiliko mapya kwenye maisha yako. Yesu akiingia ndani yako, hakuna takataka yoyote itaishi ndani yako, kwenye hali ya kiroho na hali ya kimwili. Hakuna nafasi ya shetani kwenye afya yako na kwenye matokeo yako ya kimwili. Sema amina na utabarikiwa. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari leo kupokea maisha mapya kutoka kwako. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo nakataa kuwa na hali ya zamani, napokea hali mpya kwenye maisha yangu kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utashinda. Leo uanze upya maisha yako. Leo uwe na baraka mpya kwenye maisha yako. Leo uwe na amani mpya kwenye maisha yako. Yesu akishasema ndio, hakuna anayeweza kusema hapana. Kwa hiyo akasema ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Hapo ndani yako una kitu cha Mungu, una neema ya Mungu, una ushindi wa Mungu. Sema nakataa kufanana na roho ya umaskini. Sema nakataa kufanana na roho ya tabu. Sema nakataa kufanana na roho ya giza. Sema leo ninatoka kwenye giza la kipepo. Sema leo ninatoka kwenye giza la magonjwa. Sema leo ninatoka kwenye giza la balaa. Sema leo ninatoka kwenye giza la laana. Sema leo ninatoka kwenye giza la magonjwa. Sema leo ninatoka kwenye giza la matatizo. Sema amina na utabarikiwa. Ikawe nuru kwako, ikawe uzima kwako, ikawe mwanga kwako, ikawe amani kwako. Leo kaa kwenye nuru, giza litoke kwenye maisha yako. Kwenye nuru hakukaagi giza, kwenye nuru hakukaagi giza. Vitu viovu vinakaa mahali pa kujificha. Leo nuru ya Bwana iingie ndani yako. Leo nuru ya Bwana ikae ndani yako. Nuru ya Bwana ikae kwenye maisha yako. Nuru ya Bwana ikae kwenye baraka zako. Nuru ya Bwana ikae kwenye amani yako. Sema amina na utabarikiwa. Mungu akakubariki. Mungu akakuinue. Mungu akakutendee. Leo akutendee maajabu. Leo atende ndani yako. Leo atende kwenye maisha yako. Leo atende kwenye baraka zako. Leo atende kwenye ndoa yako. Leo atende kwenye mwili wako. Leo atende kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo ninaenda kinyume na maisha ya zamani. Sema leo leo ninaenda kinyume na taratibu za zamani kwenye ulimwengu wa kiroho na kimwili, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Maisha ya mabadiliko ni wewe mwenyewe umeyashikilia. Ukihitaji mabadiliko ya kweli ni hata sasa unayo. Bwana Yesu asaidie sana. Ukihitaji mabadiliko ya kweli hata leo unayo. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina utabarikiwa. Anasema maandalio ya mwanadamu ni yeye mwenyewe. Bwana Yesu asaidie sana. Sio, unanielewa? Maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Na jawabu linatoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwa namna utakavyojipanga ndani ya roho yako ndipo ufalme wa Mungu utakavyouona vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio, unaweza ukanielewa vizuri. Hebu gusa neiba, mwambie umejipangaje na Mungu kwenye maisha yako. Mungu hajawahi kushindwa. Mungu na hata kaa ashindwe kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Na ndio maana ana ahadi nyingi sana kwa mwanadamu. Na hizi ahadi ambazo anazitoa za aina nyingi ziko ndani ya ufalme wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hazipo nje ya ufalme wa Mungu. Ahadi ya uponyaji ipo ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Baraka na mafanikio ya kuzidishiwa mpaka ukose nafasi ya kuweka baraka zako zipo ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana akasema, hebu nijaribuni kwa namna hii muone ya kwamba sitawajazia nafaka za kutosha mpaka, yani nitawafungulia madirisha ya mbinguni mpaka ukose mahali pa kuweka baraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo leo hebu onyesha na kuzidisha kiwango cha imani yako ili Mungu azidi kukufungulia ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu anaweza akanielewa. Mungu akujaze leo kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuinue leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari kupokea neema isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ndani ya ufalme wa Mungu hakuna kuvunjika kwa ndoa. Ndani ya ufalme wa Mungu hakuna kuishi kwa hofu na mashaka. Ndani ya ufalme wa Mungu hakuna kushindwa, kwa sababu yeye uliye naye ndiye mfalme wa wafalme, hashindwi na kitu chochote. Bwana Yesu asaidie sana. Ndani ya ufalme wa Mungu hakuna kulala njaa. Ndani ya ufalme wa Mungu hakuna kurudishwa nyuma. Ndani ya ufalme wa Mungu hakuna kufa kabla ya wakati. Ndani ya ufalme wa Mungu hakunaga kushindwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukikaa ndani ya ufalme wa Mungu, kila unachotaka kufanya kitafanyika, kwa kuwa yeye mfalme mwenyewe ndio anayetoa mamlaka ya wewe kufanya kila kitu. Akasema nimewapa mamlaka. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo ndani ya ufalme wa Mungu kuna mamlaka. Nimewapa mamlaka. Sema amina ya utabarikiwa. Kuna mtu atanielewa jioni ya leo. Nakwambia hapo ulipo una mamlaka isiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Nimewapa mamlaka. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo mamlaka ambazo ziko nazo zipo ndani ya ufalme wa Mungu. Yesu akusaidie jioni ya leo. Yesu akusaidie jioni ya leo. Kwa hiyo kinachotakiwa ukubali kuzaliwa mara ya pili. Usipozaliwa mara ya pili, ina maana ya kwamba bado wewe kuishi maisha yale yale ambayo una ya zamani, maisha ya machozi, maisha ya kuonewa, maisha ya kudharaulika, maisha ya mateso, maisha ya laana. Kwenye ufalme wa Mungu hakunaga maisha ya laana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo tamani kuwa na uokovu ambao utabadilisha staili ya maisha yako. Tamani kuwa na wokovu ambao utatoka kwenye ukoo wa kibinadamu na uingie kwenye ukoo wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mizimu ikuache, tabia za kale zikuache, laana za mababu zikuache, laana za kishirikina zikuache.
Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili, unatoka kwenye mfumo na ukoo wa kibinadamu, unaingia kwenye mfumo wa Yesu Kristo aliye hai. Unakuwa ni uzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kila itwapo leo, kila utakachogusa kitaenda, kila utakachofanya kitaeleweka, kila utakachokiita kitatii. Sema amina na utabarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako unaishi na ufalme. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo nabadilisha maisha yangu kutoka maisha ya zamani na kuingia maisha mapya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tamani kuwa na mabadiliko ya kweli, tamani kuwa na njia za kweli, tamani kutoka kwenye mambo ya zamani kuwa na maisha mapya ya wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuwa na maisha mapya ambayo yatampendeza Mungu kuliko kupendeza wanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuwa na maisha ambayo yatamkaribisha Mungu kwenye moyo wako na kuwa karibu kabisa na maisha yako mapya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Usiwe na wokovu tia maji tia maji. Usiwe na wokovu vuguvugu. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Ndugu zangu katika Bwana, tutamani kuwa na maisha ya kweli, ya mabadiliko ya kweli katika Kristo Yesu. Kuna neema ya ajabu, kuna baraka za ajabu, kuna ushindi wa ajabu. Kila siku unakuwa ni mtu wa kustawi, kila siku unakuwa ni mtu wa kuongezeka, kila siku unakuwa ni mtu wa baraka, kila siku unakuwa ni mtu wa kushinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata vita zitakapoinuka kwako wewe unaona ni kama ni maji. Bwana Yesu atusaidie sana. Hautakuwa na mashaka ndani yako. Mtu ambaye ana ufalme wa Mungu hawezi kuongozwa na hofu, hawezi kuongozwa na mashaka, hawezi kuongozwa na kushindwa, wala hawezi kufikiriaga kushindwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Akasema huu ufalme wa Mungu haupatikani kwa kuchunguzwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema ufalme wa Mungu uko ndani yako hata sasa. Kwa hiyo ambao umeokoka, ufalme wa Mungu uko ndani yako hata dakika hii tunavyozungumza. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo inatakiwa uelewe namna ya kumwita Yesu ili uweze kuona matokeo. Hebu vaa nguvu ya imani. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa majira haya? Ameweka ahadi ya uponyaji, ameweka ahadi ya kuwashinda maadui. Kwa hiyo kama uko ndani ya wokovu, ni haki yako kuwashinda maadui, ni haki yako kupona, ni haki yako kwenye baraka, ni haki yako kwenye kuinuka, ni haki yako kwenye kufanikiwa, ni haki yako kila unapofuatilia jambo lako liweze kuwa na matokeo ya kweli, uweze kulipata. Ni haki yako kuwatoa watu ambao wamekalia nafasi yako, wamekalia cheo chako, wamekalia baraka zako. Hautawatoa wala kuwashinda kama hautakuwa na vazi jipya ambalo ni ufalme wa Mungu. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu anaelewa hapa jioni ya leo? Msema leo, leo, leo haki yangu ya msingi itanifata baada ya hapa. Kwa haki yangu ya msingi itanifata kwenye maisha yangu. Ni haki yako kupona, ni haki yako kubarikiwa, ni haki yako kuwa na amani, ni haki yako kuwa na furaha. Kwa hiyo unapokuwa kwenye ufalme wa Mungu hakunaga kuvunjika kwa biashara. Bwana Yesu asaidie sana. Hakunaga kufilisika. We ni mtu wa kuongezeka. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema amina, ubarikiwe. Ni kama unalindwa. Si unajua ufalme unavyolindwaga, hautikisiki, hauguswi, himaya yako inazingirwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndipo pale unaagiziwa malaika, muda wote wanatanda, muda wote wanakutangulia katika kila jambo. Sema amina, ubarikiwe. Kwa kuwa wewe upo ndani ya ufalme. Sasa ufalme sio kitu kidogo. Sema amina, ubarikiwe.
Na ndio lazima uelekezewe malaika wasafishe njia, wakutangulie kule unakoenda, wakutangulie kwenye biashara, wakutangulie kwenye kazi, wakutangulie kwenye kila jambo unalolifanya. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo navaa mwili mpya. Sema leo navaa roho mpya. Sema leo napokea neema mpya kwenye maisha yangu kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo aliye hai. Ninaongea na washindi jioni ya leo. Naongea na washindi jioni ya leo. Naongea na washindi jioni ya leo. Sema amina na utabarikiwa. Leo utapewa mwili mpya. Leo upewe mwili ambao sio wa magonjwa tena. Leo upewe mwili ambao sio wa matatizo tena. Leo upewe baraka ambazo haziishi kwenye maisha yako. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu sadaka ya makofi yenye ushindi, na neema ya Yesu Kristo ikuzunguke katika maisha yako. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, niko tayari leo kuona baraka zako. Niko tayari leo kuona amani yako. Niko tayari leo kuona ushindi wako. Niko tayari leo kuona matokeo yako. Sema e Bwana Yesu, ninapokea mamlaka za juu kutoka kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo utashinda kwa jina la Yesu. Leo utashinda kwa damu ya Yesu. Leo utashinda kwa mamlaka za Yesu. Leo utashinda kwa nuru ya Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo uelewe kabisa, ndani ya ufalme wa Mungu hakunaga kushindwa. Ndani ya ufalme wa Mungu hakunaga kurudishwa nyuma. Ndani ya ufalme wa Mungu hakunaga kuzofika. Ndani ya ufalme wa Mungu hakunaga kulialia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, Mungu anaponya, Mungu anabariki. Na hata sasa ukiamini ya kwamba umeokoka, uelewe kabisa una baraka za Mungu ndani yako. Na hata sasa ukiamini ya kwamba kabisa uko ndani ya Kristo, uelewe hakuna kilio ndani yako tena. Sema amina na utabarikiwa. Ni maamuzi sahihi ambayo inatakiwa uwe nayo. Kuna mtu ananielewa? Ni hatua sahihi inatakiwa uzichukue, uweze kuona matokeo, uweze kuona njia mpya, uweze kuona nuru mpya, uweze kuona mwanga mpya. Amini, amini ninawaeleza, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona nini? Ufalme wa nini? Wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Baraka unazozitafuta ziko ndani ya ufalme wa Mungu. MAISHA MAPYA unayoyataka yapo ndani ya ufalme wa Mungu. Ulipokuwa nje ya ufalme wa Mungu, magonjwa yasiyoeleweka yalikuwa kwenye maisha yako. Ulipokuwa nje ya ufalme wa Mungu, laana ilikuwa inatembea kwenye maisha yako. Ulipokuwa nje ya ufalme wa Mungu, hauna furaha yoyote pale kazini, kwenye mipango yako. Nje ya ufalme wa Mungu ulipokuwepo, hakuna ongezeko. Sasa umeingia kwenye maisha ya wokovu, ni lazima uwe na maisha ya ongezeko. Ni lazima uwe na maisha mengine tofauti na ya mfumo ule ambao ulikuwa unaishi zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema roho ya kale achia maisha yao. Sema roho ya kale achia baraka zao. Sema roho ya kale achia matokeo yao. Sema roho ya kale achia maendeleo yao kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Mtu ambaye ameokoa na wokovu mpya hawezi kuongozwa na mizimu, hawezi kuongozwa na matambiko, hawezi kuongozwa na maganga wa kienyeji. Sema amina na utabarikiwa. Yeye ni lazima awe chini ya ufalme wa baraka. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo uelewe sasa, ndani ya ufalme wa Mungu hakunaga kuonewa. Bwana Yesu asaidie sana. Kwenye ufalme anasema atakaye kushika ni sawasawa amegusa mboni ya jicho lake. Atakaye kuonea ni sawasawa amegusa mboni ya jicho lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Emsema leo nakataa maisha ya zamani. Kwa hiyo kama muombaji unatakiwa ufanye maombi ili kile kilichofanyika ndani yako ulipozaliwa mara ya pili kuweze kurizika Na kutokea kwenye maisha yako ya kawaida. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo leo inatakiwa kuna mambo yaanze kutokea kwenye maisha yako ya kawaida baada ya kuzaliwa mara ya pili. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Nisikilize. Maisha ya zamani hayawezi kukuachia kwa sababu umeokoka. Maisha ya zamani yanakuachia kwa kuyakataa na kuyaondoa na kuyakemea. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo ni lazima uyaachilie maisha ya zamani, uyatoe kwenye nafsi yako, uyatoe kwenye mawazo yako. Bwana Yesu asaidie sana. Unaweza ukawa ndani ya wokovu, kama hujaamua kuyaachilia maisha ya zamani yatakuendesha ukiwa ndani ya wokovu wako. Kwa hiyo unakuwa sio mtu wa kukua, unakuwa ni mtu wa kuendelea kudidimia. Bwana Yesu asaidie sana. Unaomba lakini haukui, unaomba lakini hauoni matokeo. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Sema, e Bwana Yesu, ninaomba uniondolee maisha ya zamani. Mungu akueleweshe leo. Unaweza ukawa ni muombaji lakini maisha ya Misri hayajatoka ndani yako, hayajaachia kwenye mawazo yako, hayajaachia kwenye matendo yako. Lakini hata wewe unapookoka, maisha uliokuwa unaishi zamani yanaendelea kukutesa. Kuna vifungo vilikuwa vinakufuatilia zamani, kuna maisha ulikuwa unaishi zamani, kuna vifungo vilikuwa vinakufuatilia zamani, haviwezi kuondoka usipovikataa kwa maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mambo ya zamani ni lazima uyakemee, yaani uamue. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata sasa akamweleza ufalme wa Mungu uko ndani yako. Kwa hiyo ili uone ufalme wa Mungu ambao uko ndani yako mpaka sasa, kuna vitu lazima uanze kuvikataa. Kuna lazima vitu ambavyo vimezuia ufalme wa Mungu ambao uko ndani yako unaishi na wewe, uanze kuvitoa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo nayatoa maisha ya zamani ndani ya fikra zangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya mawazo yao, kwenye matendo yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Tanisomea kitabu cha Wakorinto ile sura ya pili, sura ile ya 5 mstari ule wa 17, Wakorinto wa pili. Tusome pale kwa haraka.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa hili jambo, sio jambo la kawaida. Sasa maombi yanakuwa mapya, mambo yanakuwa mapya, baraka zinakuwa mpya, maisha yanakuwa mapya. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize mtu wa Mungu, mambo yanakuwa mapya kwenye roho yako. Amen. Lakini ili yawe mapya kwenye maisha yako ya kila siku ni lazima uchukue hatua ya maombi. Bwana Yesu asaidie sana. Ili yawe mapya kwenye maisha yako ya kila siku ni lazima uchukue hatua ya kuona ya kwamba wewe unaingia kwenye ratiba za Mungu za kufunga na kukesha na kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ananielewa? Lazima ili yatokee kwenye mwili, yaonekanike kwenye mwili, lazima uchukue hatua ya maombi. Yamekuwa mapya rohoni. Sasa kuna namna inatakiwa yatokee sasa kwenye mwili, kwenye maisha haya ya macho na nyama. Ni lazima uchukue hatua ya kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kuamini, omba kwa kujitoa, omba kwa kuamini ya kwamba baada ya muda nina matokeo mapya ambayo nitayaona kwenye mwili wangu, kwenye kazi za mikono yangu, kwenye taratibu za maisha yangu, kwenye ratiba za maisha yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo kuna mambo yanakuwa mapya rohoni, kuna mambo yanakuwa yametengemaa rohoni. Sasa hili yatokee kwenye mwili, ni lazima uchukue hatua ya kuomba. Tena sio kuomba kikawaida, sio kuomba kwa ulegevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Inatakiwa uombe kwa kumaanisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Uombe kwa kumaanisha kweli kweli. Usiombe ile kikawaida kawaida. Ni lazima uombe ili uweze kuona matokeo. Omba kwa kumaanisha. Swala la kuomba usilifanyie kawaida kabisa katika neema yako ambayo Mungu amekupa ya wokovu. Kwa hiyo unaingia kwenye taratibu mpya za kimaisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukisikia saa ya kuomba ni unaomba, saa ya kukesha ni unakesha, saa ya kufunga ni unafunga kweli kweli, ili uanze kuona matokeo ya ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Sasa sio kwamba haimaanishi ya kwamba ufalme wa Mungu ukishaingia kwenye maisha yako basi ndio ukae ustarehe, ndio ukae utulie. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio ukae useme sasa ufalme wa Mungu umeshakuwa kwenye maisha yangu, nitafanya vitu vyangu kwa ulegevu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maandiko yameweka wazi, afanyaye kazi kwa ulegevu amefanyaje? Amelaaniwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili, kuna vitu katika roho yako vimezaliwa. Kwa hiyo kinachotakiwa uondoe roho ya hofu. Bwana Yesu asaidie sana. Uondoe roho ya mashaka. Bwana Yesu asaidie sana. Ya kale yameisha, sasa ni mapya. Unapokea roho ya ujasiri, unapokea roho ya kuendelea, unapokea roho ya kutokukata tamaa. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Na leo kuna watu hapa waipokee hiyo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Mashaka isiwepo kwako, hofu isiwepo kwako. Amini ya kwamba baada ya leo kuna matokeo mapya kwenye maisha yako, kuna matokeo mapya kwenye mawazo yako, kuna matokeo mapya kwenye moyo wako. Anza kufanya vitu vya kiroho kwa ujasiri, anza kukemea kwa ujasiri, ita vitu vyako vitokee kwa ujasiri. Kuna mambo Mungu amekuumbia lakini hayakuweza kutokea katika maisha ya zamani. Sasa ni mapya, ni maisha ya wokovu uko nao. Kuna ufalme wa Mungu uko nao, kuna ufalme wa Mungu unaishi ndani yako. Anza kuita vitu vyako vitokee. Vitatokea kwenye kazi yako, vitatokea kwenye maisha yako, vitatokea kwenye maisha yako ya kila itwapo leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo inatakiwa uombe kwa kumaanisha katika kila hatua za maisha yako. Mmoja aseme amina inayoeleweka. Pe Yesu sadaka ya makofi yenye nguvu. Omba kwa kumaanisha. Inua mikono yako juu. Sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo. E Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Ninaomba baraka zako na nuru yako itawale ndani yangu. Amen.